Ni jambo ambalo kila mwana Simba aliamini kinaweza kufanyaje kutokea, kwa sababu ukiangalia TRA ni timu ndogo, lakini kitu ambacho kilifurahisha spirit ya upambanaji wa wachezaji wetu, kuna kitu kimefanyaje kimeongezeka. Muda wote unaona namna ambavyo wachezaji wanavyopambana katika uwanja, lakini kubwa yetu yote lazima tuseme tulikuwa na safari ambayo ya kuelekea kwenye mchezo wetu dhidi ya Galaxy. Ni mechi ya kisasi, ni mechi ya vita. Tumetafuta slogan zote, tumeona kwamba hazifai. Slogan ambayo tuko mbele yetu tunasema ni mechi ya nini? Vita. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunatengeneza silaha za kuangalia namna ambavyo tunaweza kuwaua Jwaneng Galaxy. Mwalimu Benchika ameshatengeneza silaha zake. Mashabiki wa Simba tunajua silaha zetu, kuhakikisha tunachukua tiketi zetu tunakata, tunakutana katika uwanja Benjamin William Mkapa. Galaxy aje usiku, Galaxy aje mchana, kichinjio chake kwa Benjamin William Mkapa. Galaxy anakutana na Simba ya tofauti.
Lakini Mikoi KISUGU, mlisema ni mechi ya mazoezi na tulitegemea zile silaha zitakazokwenda kumwangamiza Jwaneng Galaxy zitakuwepo uwanjani, lakini kwa asilimia kubwa hazijatumika. Kuna athari yoyote?
Mimi nafikiri ni jambo la kitaalamu sana namna ambavyo mwalimu mwenyewe anavyoamua kuamua. Sisi tunajua tunakwenda kwenye mechi ya kisasi, mechi ya vita. Kwa hiyo mwenye silaha ya vita katika pichi siku zote nasema ni mwalimu Benchika. Kwa hiyo anajua kwamba silaha gani aitumie, silaha gani asitumie. Mimi nafasi yangu kubwa kuambia mashabiki wa Simba silaha yao ni kukata tiketi kukutana katika uwanja Benjamin William Mkapa. Wameona timu hii. Wameona namna vijana spirit ya pambanaji ilivyoonyesha. Na mwalimu amewaambia wana Simba, njoeni siku ya Jumamosi mje kuiona nini Simba yenu. Na ndio maana nikasema Jwaneng Galaxy anakuja katika kipindi kigumu. Anakuja katika kipindi ambacho Simba Sports wanahitaji kwenda robo finali klabu bingwa barani Afrika. Wanahitaji kwenda kwenye maisha yao. Simba wote na maisha yetu katika klabu bingwa barani Afrika. Lakini bahati nzuri mwaka huu kwenye safari kulikuwa watoto, kulikuwa na mama, kulikuwa na baba. Saizi kiza kishaingia, hakuna mzalamo wote duniani atakayekubali familia yake ikae nyuma yake wapi? Lazima familia ikae mbele, baba anakaa nyuma na ukongoja, anakofia kama yangu, maisha yanafanyaje?
Robo finali inaonekana kwa Jwaneng.
Bila shaka. Bila shaka brother. Na naamini naambia wana Simba, hakuna mechi ambayo wana Simba wanakwenda kupambana kama mechi hii. Ni mechi ambayo sisi tunahitaji. Ni mechi ambayo sisi tunaitaka. Nimesema tunahitaji kwenda kuishi kwenye maisha yetu. Kila mmoja katika dunia anakuwa na maisha yake. Maisha ya Simba Sports kwenye klabu bingwa barani Afrika ni robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na kila mwana Simba anajua Simba inapokwenda kufaulu kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika sio faida kwa Simba, faida ni kwa taifa. Na ndio maana sisi mara nyingi tunapoingia robo finali ya klabu bingwa tunapeleka timu ngapi? 4. 2 klabu bingwa, 2 shirikisho. Kuna huu visokolo kunywa umetangulia. Umeona CAF amesema kwamba tunapeleka timu 4. Sasa sikiliza, mwamba Jumapili anaua, Jumamosi anaua, Jumatatu nitafute CAF anaanza kutamka wao. Tanzania mnapeleka timu 4 kwa sababu mkombozi wa nchi.
Aingia.
Isiki maswali.
Nakosaje bwana KISUGU, kwanza hongera, nimeona umeshika mkononi zawadi bila shaka. Kwa unaondoka na furaha sana, na maana mpaka unaondoka na zawadi. Jumamosi mna shughuli ya kitaifa, unazungumza Simba anatafuta robo finali ambayo mmeizoea. Lakini Jwaneng Galaxy nchi hii ana historia ya kupiga Simba 3-1, lakini kwenye kundi la mwaka huu, kwenye kundi lenu amempiga Wydad nyumbani kwake. Tahadhari ya mashabiki wa Simba kuelekea Jumamosi ni ipi?
Kwanza hii ni mechi nyingine. Na ndio maana fuatilia katika vyombo vya habari vya Simba vyote. Wakati tunacheza mechi ya kwanza na Jwaneng Galaxy hatujaipa jina. Mechi hii tumesema ni mechi ya vita. Kila mwana Simba anajua tunakwenda kupigana vita. Ni vita ya kipekee. Ni vita ambayo haendi kutolewa mtu damu, ni vita ambayo haendi kutolewa mtu jicho, ni vita ambayo inakwenda kumpeleka Simba robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na nimewaambia kuna silaha nyingi za vita, lakini silaha kwanza mashabiki kuhakikisha tunachukua kadi yetu, tunakwenda kununua tiketi, tunakwenda kujaza uwanja Benjamin Mkapa. Wakati niko jukwani nilikuwa na Zimbwe pale, kapteni msaidizi ananiambia, KISUGU, nenda kawaambia wana Simba waje katika uwanja Benjamin William Mkapa. Wanasema ndani ya dakika 90 katika pichi ya mita 100 watu wachie sisi, wao kazi yao ni kuwaona katika kikalai kile cha Benjamin William Mkapa. Saa 8 wameniambia tupe taarifa wana Simba wakoje, na mimi nawaambia kwa mujibu wanaozunguka wana Simba, namwambia Zimbwe sio na wasiwasi, wameniambia saa 8 uwanja Benjamin Mkapa utakuwa full house.
Sawa sawa KISUGU, jambo bora sana. Sisi tunaombea pia Simba muujaze uwanja mapema ili shughuli iwe njema.
Njoo nishikie hizi.
Miaka 5 ya Simba Club bingwa barani Afrika na shirikisho, Simba amekuwa ikifika robo finali wakiwa peke yao.